Vipi?
Bomba kabisa, nyumbani kwenu.
Yeah, karibu home mazee. Pia nanyi hata nikikaa Tanzania mnanikaribishaga vizuri kabisa.
Of course, hata sisi hapa ni nyumbani kwetu kwa pili pia.
Yeah, I'm not Willy Paul, siwezi kukufukuza.
You're not Willy Paul, kutufukuza.
Yeah.
Ndo mjadala mkubwa.
Yeah.
Unaamini kile ambacho alikizungumza amekuwa sahihi na wewe ulikuwepo siku ya tukio, scenario nzima ilikuwaje?
Kwanza ni uongo cha kwanza. Hakuna Watanzania wamependelewa na I'm so sad alitumia kauli ya kusema Watanzania wanapendelewa instead ya kusema wakina Diamond Wasafi wanapendelewa, so ali include the whole country, una get? That was a very big mistake kwa international relationship. Inaweza cause a very big cautions, trouble kwa even kwa wasanii wengine, una get? So he was not right, ndo maana umeona hata wasanii wengine hawajabonga. Umeona Khaligraph hajabonga kitu serious. So haikuwa kwamba eti Diamond anamzuia Willy Paul kuperform. Ni Willy Paul slot yake ilikuwa skipped, unaniget? Willy Paul hakutaka kuperform mbele ya Saru. Kuna msanii anaitwa Saru hapa, sijui kama wanamjua Tanzania. So anahisi Saru ni msanii mdogo sana, so hawezi yeye kupanda alafu Saru ndo aje. So kitendo hicho kikafanya hii lineup ikuwe skipped ya kwake, wakaingia madansa wengine hapo. But akakuwa anataka akakaa kwenye hiyo inaitwa hiyo stairs, akakaa hapo anataka tu Saru akimaliza aingie yeye. Sasa kwenye line up haikuwa hivyo, ilikuwa Saru akimaliza anaingia Khaligraph, unaniget? Akitoka hapo anaingia nani, akitoka hapo anaingia mtu mwingine alikuwa anaitwa Okonko, umeona? Akitoka Okonko anaingia Zuchu, anaingia Rayvanny, then anaingia Diamond. But msee akakuwa ana kasikule anapiga pole. So baada ya yeye kukua slot yake kuskip, akawa anataka kuingia kwenye timing za watu wengine. Hapo ndipo problems ilipotokea, na alikuja na mbogi ya watu kama 50 mazee, una get, watu mob wakataka kuanza kuzingira hiyo gari ya Diamond hapo. So Salamu akaona it's so dangerous kwa Diamond kukaa hapo karibu na kina Zuchu, unaelewa? Hawa ni washikaji, hawa ni international artist, unaniget? So Salamu akahamisha gari ya Diamond ambayo yuko Zuchu side ingine. So kufika kwenye hiyo side ingine ndio wakina Rayvanny wakapitia huko, kwa sababu Willy Paul alikuwa amedinda kwenye stairs, hataki watu wengine waingie. Umeniget? Why hataki watu wengine waingie? Hataki kuperform kwenye lineup ya Wakenya wenzie, anataka kuperform kwenye lineup ya Watanzania because he believes he's a big star. Unaget? So akasubiri hapo Rayvanny kaperform, akamfanyia fujo Rayvanny, akasubiri Zuchu kaperform, akamfanyia fujo Zuchu. Time ya Diamond sasa Khaligraph, baada ya hizo ugomvi ugomvi kidogo, Willy Paul akaenda kwa tent ya Khaligraph kwenda kuomba msaada. Unaniget? Oh, unajua wasee wa Tanzania wanapendelewa, hata alikuwa tayari alisha tweet, tayari alisha posti. Khaligraph akaona huu ni utoto, akampotezea, unaniget? So alizani labda Khaligraph na ile big chest yake na nini kama security anaweza enda kumtetea kwa Diamond. But Khaligraph akapotezea hiyo issue. So kipindi hicho na mbogi yao hata video ziko, mbogi yao akasema twendeni kusaidia Diamond, unaget? Wakaenda mpaka side ya Diamond. Diamond hakushuka kwa show. Diamond hakukanyaga land ya Diamond, hakukanyaga chini ya ardhi ya ile place na alikuja before 2 hours or 3 hours before his time, unaget? So kwenda kule ndo akaanza sasa fujo. Diamond anaitwa, alishatambulishwa, mbogi ya Willy Paul ikaanza poze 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 poze. Hii audience iliyokuwa huku ingine ikasikia poze poze, as a Kenyan, ya they have right ku defend Mkenya mwenzao. Wakaanza ku yell poze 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 poze. Ah, basi Diamond, Salamu akaongea na waandaaji wa show, akaongea na Willy Paul, msee unataka nini? Ni time ya Diamond almost ilikuwa saa 8, unaniget? Willy Paul akakataa, akamwambia hapana, nataka kuperform mimi, unanielewa? Akaona ah, anyway.
Kwani hapo yeye alikuwa hajashuka kwenye stage?
Hapo sasa wanapigana na wale maaskari, anataka kupanda time Diamond anaintroduciwa kwa stairs.
Kwani hakuwa Muda huo alikuwa hajapanda kwenye stage?
Alikuwa hajapanda, hakukuwa hajapanda kwa sababu alivyoitwa hakuwa hapo, unanielewa? Na pia alivyokuja hapo alikuwa anataka aperform after Saru. Sasa hiyo ndio slot yake ikaluka hapo, ikakuwa skipped.
And these people are so professional, hawa wameandaa hizi show. Wanafata ratiba brother, kuna protocol. Kama time yako ni saa 5 ni saa 5.
Kwa hiyo kwa kusema ni kwamba Willy Paul alitaka kuperform muda ambao ndo Diamond Okay.
Diamond anataka kuperform. Unanielewa?
Na muda huo kwenye stage alikuwa ameshuka nani?
Muda huo kwenye stage alikuwa ameshuka Rayvanny.
Rayvanny.
Yeah.
Zuchu aliperform muda gani?
Zuchu aliperform before Rayvanny.
Okay.
After alivyoshuka, baada alivyoshuka nadhani Okonko hapo. Okonko si unamjua?
Yeah.
Major. Yeah. So kwenye Major kulikuwa na Khaligraph. Baada ya Khaligraph kulikuwa na Saru. Sasa baada ya Saru ilikuwa kuwe Willy Paul, but Willy Paul hakupanda.
Okay, lakini hadi Khaligraph alikuwa ameshatangulia kuperform.
Yeah, Khaligraph alitakiwa aperform baada ya Saru na Willy Paul. Baada ya Willy Paul, Saru. Nani? Hakupanda kwa sababu alivyoitwa hakukuwa brother. Unanielewa?
Okay. Kuna kitu alikiandika Sallam SK ya kwamba Willy Paul alikuwa akigombana na mtoto wa kike ambaye ni Zuchu na alikuwa akimfanyia vurugu, alikuwa anataka kuperform muda wa Zuchu.
Exactly. Alikuwa anataka kuperform muda wa Zuchu. Yaani nia ya Willy Paul ilikuwa anataka kuperform kwenye lineup ya Watanzania.
Okay, so alivyokataliwa kwa Zuchu akataka kuperform muda wa Rayvanny.
Kwenye Rayvanny akafanya fujo, lakini maaskari hapo ndo kupigwa makofi na nini, unanielewa? So kama vile ali calm down akaenda kuomba msaada kwa Khaligraph.
Okay.
Unanielewa?
Na baadaye alivyotamkwa Diamond akataka tena naye kuperform.
Sasa ilivyotamkwa Diamond ndo akatoka kwa Khaligraph kwa sababu Khaligraph amempotezea Willy Paul, aliona hiyo ni childish game, ndo kuja kwenye stairs anataka kuperform kwa Diamond, ndo kuongea ongea na Salam. Salam akamwachia Willy Paul perform. Sasa Salam, unajua Salam is so professional, yeah? Is a international manager. Akaona kama time yetu ilikuwa tu perform saa 8 na Willy Paul analeta shida na bado hawa wenye show wamemruhusu perform, then wao wakaondoka, simple. Unaget?
Okay. Kwa kifupi Diamond kuondoka pale hakuwa amekosea.
No, hakukuwa amekosea. Business wise hakukuwa amekosea. Tukikuja kwenye humanity, kama Willy Paul alikuwa anataka kuperform, aperform then Diamond aingie, angeweza kuendea management ya Diamond kumwambia jamani, mimi nilipangwa mwanzo mwanzo, but mimi shauku yangu nataka nipande then Diamond aingie kiupole. Pengine management ingemwelewa, but contract za Diamond wao walifuata contract itakuwa perform wa mwisho kwa sababu ndo headliner, unaniget? So baada ya hiyo fujo Diamond akaondoka, akapewa yeye kuperform.
Okay.
Sasa kwenye kuperform yeye ndio kuna ujinga mwingi sana ulitokea hapo. Unajua ujinga Rayvanny, kipindi Rayvanny alijua Poze kuna shida, sawa? Akamuita kwa stage. Poze, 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 hata hizo video ziko zina trend sana. Poze hakupanda. Sasa kipindi yeye amepanda, ameimba imba hapo hizo vitu zake zote, anachanganya nyimbo, anaimba za Jamaica, anaimba sijui za nini, unanielewa? Alikuwa amepania na watu kama 30 hivi kwa stage. Hapo ikapigwa nyimbo ya Rayvanny. Kupigwa nyimbo ya Rayvanny ndio Willy Paul akamwambia DJ wake, oya, toa hiyo takataka mzee. Unaniget hiyo kitu? That was a stupid. Why is a stupid? Because hata the next song alimwambia play bado ilikuwa ni yeye na Nandy. Unanielewa? So kama Watanzania wanamuonea ama ni wajinga kwake yeye, mbona anazidi kuperform? Ametoa nyimbo ya Mtanzania ambayo iko na 40 million na ilim introduce vizuri sana Tanzania Na watu wanampenda sana, wanaipenda ile nyimbo kwa sababu Rayvanny aliimba na watu waliimba nyimbo hiyo neno by neno, word by word, unaget?
I remember.
But next bado akaplay Nandy. That was a stupid. Unaget? Mimi kama nikichukia Watanzania inamaanisha na cancel everything ya Kitanzania. Na bado isitoshe ilikuwa kwa nini ni stupid? Ilikuwa stupid kwa sababu almost 100% za hit za Willy Paul ni collaboration na Watanzania.
Sure.
Nyimbo zake zote kali nzuri zimeandikwa na Jay Melody ama zimeandikwa na Rayvanny ama zimeandikwa na Marioo. Sijui unaniget?
Na Nandy pia.
Na Nandy pia. Na ukiona hivyo hata na kina Nandy pia walimpea ma opportunity kibao Tanzania the other years past, unaget? So was stupid kwa sababu kusema hizi ni takataka. Na bado akatoka hapo kipindi amemaliza show akasema, oh, kuna Wakenya wamepigwa hapa chini, unanielewa? Na Watanzania sijui vitu vitu gani. So that was wrong, right? As a professional artist, Willy Paul, he supposed even not to address anyone. Umeget?
As a professional artist, akijua pale kulikuwa na VVIP in business wise, hakutakiwa hata kucrash wase wamemsaidia, unaniget? Ndio maana unaona hata Rayvanny alikuja akaandika statement yake kwamba msee, mimi kama Wakenya wakistop kunipenda waga naweza kuacha mziki. I got you bro, na get in, I got you bro, niko bado niko na love na wewe. Wakenya wakafurahia labda Rayvanny, but ile ilikuwa ni kijembe kwa Rayvanny, kwa Willy Paul, kwa sababu indirect inakaa pose kama Wakenya wakupendi, acha mziki.
Do you think Wakenya wampendi?
Willy Paul kiukweli, hata ukienda sahii kwenye mavideo zina trend, Wakenya wanaandika pale live, we don't even listen your music, you can't even sing. Unanielewa? Unaweza kuimba ukikutana na Watanzania unaandikiwa na nini, unaniget hiyo kitu? Wakenya hata ukienda kuna blog ingine hapo kubwa kubwa tu hapa Kenya, ukiangalia hizo almost 1000 comment wanasema, "Hey, Willy Paul, kwenye hii kitu umeweka show yako, utakuja wewe na mbuzi. Sisi hatupendi mziki ya kwako, ila tuna support Kenya."
Okay, wewe una shida na Willy Paul?
No, mi sina shida, nampenda sana brother, but kitu ambayo nataka akuwe anyooke ni ameharibu the golden chance ambayo amepewa ya kuweka sawa mambo yake, kwa sababu ukiangalia, mi namfuatilia toka kitambo, toka ile jinyonge, sijui najinyonga ama najitundika, unaniget? Mi ni fan wake somehow. Sina fujo na Willy Paul, but Willy Paul amekosea kucombine ugomvi wake ama ile intention yake ya kiki na taifa zima la Tanzania. Hiyo atasababishia fujo kwetu sisi ambao tunakuja Tanzania, sijui unaniget? Sisi tukija Tanzania alafu yeye kashasema kabisa, oh, Watanzania sijui kitu gani gani gani, Watanzania watasema nasi hatutaki wa Kenya. Na issue ilikuwa tu ni yeye na Diamond, unaniget? Na hata issue sio yeye na Diamond, kwa sababu Diamond haja do anything, hajaongea na Willy Paul. Diamond hakushuka kwa show, hakushuka chini ya gari, Diamond hakuonana na mtu aina yoyote, but inakaa aliplan kukuja kuharibu show ya Diamond.
Okay, unahisi kwa nini mpaka sasa hivi waandaji wa show hawakutoa tamko moja kwa moja dhidi ya Willy Paul licha ya kwamba walitoa lile tamko lao kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea, ila bado alijawa wazi kuonesha kwamba kama Willy Paul aliharibu ama Diamond aliharibu?
Unajua Vido, ukikuwa smart unaweza jua, angalia official statement ya Furaha City. Sijui unaniget? Imeandika inaomba samahani sana kwa audience ilikam, unanielewa? Walijaribu kucommunicate na Diamond but management ya Diamond hawakuelewana, lakini wanashukuru kwa show safi ambazo zimefanywa na wasanii wote na wasanii kutoka Wasafi, wakamensheniwa majina Rayvanny na Zuchu. There is no Kenyan artist name was mentioned. Unanielewa? Obvious hawakupenda tabia za Wakenya wenzao, Wakenya wetu. Kwa sababu gani? Hawa ni wageni wamekuja kwetu nyumbani. Kwa nini wafanyie fujo? Ingekuwa ni sisi tumeenda Tanzania tumefanywa fujo na Watanzania, hiyo tuna haki kabisa ya kupiga makelele. Kwa sababu kwa nini wageni wetu watufanyie fujo? Sijui unanielewa? So hata Furaha City hawakupendezwa na hiyo kitu. That why hata ukiangalia vizuri kwenye statement yake pia Willy Paul alisema hawa wasee kuna cartel hainitaki kwenye hii show, hata hii nafasi ya mimi kukam kuja kuperform ni bosi owner wa show ndo amempea space ya kuperform. So obvious tayari Willy Paul ako na shida, na hiyo kila mmoja anajua, kwa sababu Willy Paul ako blacklisted unajua hawa ukileta ukikuwa una behave kwa video, unajua lazima kuwe na discipline.
Of course.
Unaweza make do sio na mbogi na kupigia kelele ama audience, oh, pose pose ama pants, but kama una behave ujinga, stupid, unadhani sio na kuterminate kwa sababu hawa watu wote wako connected, brother.
Of course.
Hii ni system na hii system ndio ina come up kukua cartel.
Of course.
Na alishawahi siku moja kutoa statement kwamba oh, kuna cartel hazinitaki. Huyo ni Willy Paul, kuna cartel hazinitaki zimeni blacklist.
So huenda labda mdomo unamponza kuandika mitandaoni pasipo kufikiria, kuchuja, huenda ikawa inamponza.
Mdomo uponza kichwa. Ndio maana hata nyoka akijaribu kung'ata mtu anapondwa kichwa anakufa. Siku zote mdomo unaponza kichwa, brother. So na kitu ingine amejaribia zaidi baada ya kuletea international artist fujo. Una get? Ah, brother, kama ni clouds, sawa, kama ni kiki, kama ni matusi, ni poa, tumezoea kwenye hii industry, ni kitu fiti, inachangamsha industry, but kuharibu kazi ya mtu, that is a mistake. Na ni get?
Mimi nataka kujua mtazamo wako kuhusu, mimi ninachojua Willy Paul na uongozi. Ndio maana hata wakati unaleta vurugu na Diamond, hujamuona Diamond ashuke, alikuwa anahangaika nani? Sallam SK. Willy Paul na management, na labda hii inayotokea hii Varangati kupigana, kupigwa, inaleta picha gani kwa msanii, hasa tunazungumzia kwa Kenya? Tujibu maswali mawili.
Cha kwanza, management ya Willy Paul nadhani haiko mature enough. Unaniget?
But ana management.
Labda mi niliona tu washikaji shikaji wana marasta rasta hapo, vibonge vibonge tu, wembamba wembamba wako tu hapo, unanielewa? Tukizungumzia management, ukimweka Diamond na ukaweka Salamu Kipala, yule Kipala, unajua isa ya Kipala huyu ni manager, unaniget? So mi siwezi sema Willy Paul ana management. Management mazee, I man, ako na watoto wenzie. Alafu management inajua kupangilia vitu, brother. Ukikuwa una fuck up, ukikuwa unaongea bullshit kwanza brother, kwenye management unakuwaga umefundishwa, huwezi ongea bullshit mbele ya kamera, unaniget? Huwezi ongea vitu ambazo zitakubania bridge international na inside of your country, unaget? But yeye ame blame everyone pale alipokuwa, oh, walioandaa hii show hawanitaki, unaget? So kikwetu sisi, unajua huku kuna class ya hizi klasi zote zinaendesha magari magari kama sisi wakina Ten Balls, we don't even give a, unanielewa, kuhusu hii kitu imetokea, imehappen, kwa sababu that show was a very classic show. Kiingilio ya chini ilikuwa karibu $20, unanielewa? VVIP ilikuwa inakaribia $50, very classic. Sasa kuna audience kadhaa, kuna audience tunajielewa na kuna audience ambayo wana comment juu ujinga sana na hata do ya kuingia kwenye kubuy ticket, brother, hawezi. Washikaji wanatoka ghetto, washikaji wako kwa ocha huko, unanielewa? Washikaji wanachunga ng'ombe, hao ndio audience ya Willy Paul.
Lakini wanaamini watu kwamba watu wanaotoka ghetto ndo wanasapoti sana mziki vizuri kuliko hata hao ambao wako mnahisi ni classic.
Brother, classic unatengeneza do iko kwa watu classic, but huwezi sikiliza msee ambaye yeye hata hataki kuja kukua sijui ambassador wa nini. Huyo anakushauri kitu gani, brother? We aim yako ukuje hapa ukuwe ambassador maybe sijui wa Coca-Cola, ukuwe ambassador wa ile inaitwaga Asa brand kubwa kubwa, si ndio?
Brands kubwa kubwa.
Sasa mtu ambaye anatoka ocha anachunga ng'ombe ama mtu mghetto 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 anaku advise kitu gani? Si anaku advise kitu ambayo yani kama wewe umeoa na mshikaji ambaye yeye ni hajaoa, bachelor, anaku advise kitu gani kwenye ndoa?
Hajaoa. Bachelor. Sela.
Umeget? So Willy Paul yeye anataka kushindana na Diamond. Hiyo ameweka wazi from the beginning ya career yake. Na Willy Paul ni copycat ya Diamond. Ukiangalia yale mabridge, ukiangalia vile anavaa zamani, unanielewa? Kipindi akiimba gospel, Willy Paul was a very big artist and everyone loved him. We still as normal people, we still love him. But the business owners, CEOs, event organizer, they don't love him. They don't like him. Unaniget? Kutokana na tabia yake, Wakenya wote sasa wanamchukia. Unaniget? So mimi niliambia Willy Paul, kama unahitaji kushindana na Diamond, cha kwanza anatakiwa kuwa professional. Kama unataka kucompete na Diamond, unataka ubuy hizo gari zote ambazo Diamond yako nazo. Kama unataka kushindana na Diamond, own medias Diamond ana own. Unaelewa? Ujue uwezi niambia Vido, mimi na wewe nataka tushindane uzuri, na afu sasa kigezo cha uzuri ni kukua white skin. Mimi ni black. Nikitaka kushindana na wewe itabidi nitani kwanza white skin. Una get your point yangu? Niliambia Willy Paul, hata Diamond sahii akisema anataka collab na wewe but anataka kufly out in USA. Unajua hata miss the chance kwa sababu sidhani hata kama Willy Paul ako na passport ama ako na visa, unanielewa hiyo kitu? Pengine labda ako na passport but hawezi kupata visa instantly. Unaniget? So nia yake ni kushindana na Diamond, But kiukweli hawezi kushindana na Diamond. Simple.
Sawa, kwa kumaliza, Wakenya wameonekana kuna wengi, baadhi yao wamechukizwa Wamekuja mitandaoni wameandika, wako ambao wamechukizwa upande wa Diamond, wako ambao wanadai hawako upande wa Willy Paul.
Sana.
Wewe ni Mkenya, upo kwenye industry ya entertainment, unaona vitu hivi kwa upeo wako na upimo wa kile kilichofanyika na kwa kuchuja bila kusema kwamba uko upande wa Diamond wala upande wa Willy Paul, unaonaje kiufupi kwa kile kilichotokea na haya machafuko ambayo yapo?
Brother, kwanza machafuko yanaletwa na watu ambao hawakuwa hapo. Mimi naweza kuongea very clear kwa sababu nilikuwa hapo na nimeona everything na nilikuwa hapo kwa kila msanii. Unanielewa? So hawa ambao wanaongea bila kujua anything ni wana clout, wanataka hiyo, unanielewa? But kwangu mimi kitendo alichokifanya Willy Paul hakifai, anatakiwa kukuja kuomba msamaha kwa Wakenya, si Diamond. Achana na Diamond. Diamond amezoea hizo mbwembwe nyingi. Wakenya walikuwa wanalia kwa sababu ya Diamond, brother. Unanielewa? Njiani when I was on my way, Wakenya wanalia, maze, Willy Paul amesababisha hii kitu, hatujaona Diamond. Willy Paul mwenyewe amesababisha mimi sijakutana na Diamond kwa sababu mimi nilienda pale for the business. Nilikuwa nishaanza kuongea na Salamu na yule meneja yake mwingine. Ashuke chini Diamond, hata aingie kwa tent niongee na yeye. Ushanielewa? So Willy Paul anahitaji kuomba msamaha kwa Wakenya waliolipa pesa ticket wakasubiri, unanielewa? Unajua Wakenya waliondoka muda gani? Wakenya walikaa pale to 5 5 5:50 40 hapo. Kwa hiyo ni kama 6 wakisubiri Diamond. Yeah.
Ndio sawa bana.
Yeah, na watu walikuja kwa ajili ya Diamond. Show nzima watu walikuwa wamekuja kwa ajili ya Diamond. Simple.
So watu wengi wameumia sana Diamond.
Sana, watu wamelia, brother. Mimi ningekuwa nimerekodi ningeona hizo vitu.
Watu unamuadvise ni Diamond kwa hiki ambacho kimetokea? Maybe.
Diamond
anaweza akawafurahisha tena Wakenya ambao hawakumwona.
Unajua Diamond ni msanii mkubwa ya but siwezi hata sema eti aje afanye show free kwa sababu alikuwa hapo. Siwezi muadvise Diamond a feel hiyo sad ni unprofessional organized ndio imesababisha Diamond haja perform. Unaniget? So mi siwezi ambia Diamond eti "Oh, umefanya kitu kibaya, umekosea." No man. Diamond alitaka kuperform kwenye time yake, Willy Paul alikataa kuperform kwenye time yake. Nani mwenye makosa hapo, brother?
Sawa.
Yeah.
Umetisha mzee wangu.